Hadithi ya 78. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hina usriya bi, wakati nilipopelekwa Isra, laqitu Musa, nilikutana na Musa alayhi salam. Anayesema hivyo ni Mtume. Fanaatahu annabiyu, Mtume akamsifu Musa alayhi salam. Faidha huwa rajulun, katika kumsifu akamtaja Mtume ya kuwa yeye Musa alikuwa ni mwanamme. Hasibtuhu qala, anasema Abu Huraira kuwa nadhania Mtume alisema muttaribun, manake Musa alikuwa ni mwanamme ambaye si mrefu sana kupindukia, isipokuwa lakini ni mrefu. Unajua mtu kuitwa mrefu yani ni mtu ambaye ana futi 6. Huyu anaitwa mtu ni mrefu kama mimi hivi. Lakini sasa ukizidi futi 6 ukaanza kuelekea kwa futi 7 mpaka 8, sasa wewe umekuwa ni mrefu kupindukia. Mrefu kupindukia. Yaani ukiwa kati ya watu wewe ndio unaonekana peke yako kwa juu kabisa. Unaelewa? Kama wale wenye kucheza ule mpira wa nito handball ama nini, huwa ni warefu warefu. Sasa kuna wale ambao wanazidi hao. Sasa Musa alikuwa ni hivyo, yani takriban futi 6 hivi. Huwa si mrefu kupitiliza, lakini alikuwa ni mrefu katika warefu. Ndio maana mutaribun. Na kuna baadhi ya maulama wamesema mutaribun maana yake ni khafifu lahmi. Alikuwa Musa si mnene, hana yani si mtu mzito. Alikuwa ni mtu ambaye yani ni mwenye mwili mdogo, yani nyama yake si nyingi sana kwa mwili. Mrefu, alafu ni mtu ambaye si mwembamba vile, lakini hana unene sana. Rajilu ra'si, rajilu arrasi. Kisha akasema kuwa alikuwa nywele zake ni nywele singa. Ndani hiyo ndio lugha nyepesi ya kueleka. Ani nywele zake si kokoto, ani hizi nywele za kujikunja kunja kama zetu hizi. Ndio kuna nywele zingine unaweza hata ukaingiza kichana, kichana kikasema hapana. Kwanza kikiwa ni kichana cha plastiki kikajikunja kabisa. Kivuta hivi, badala ya kuwa kichana kinavuta kichwa. Zataka mafuta. Mimina hapo mafuta ya nazi kama robo chupa hivi, ndio sasa nywele zilainike zikubali kuchanika. Allahu musta'an. Hakuna shida, si maumbile tu, nywele nywele. Lakini sasa ya Musa mashallah inapendeza. Ani nywele singa, ani nywele laini. Na hiyo maumbile, si eti kwa kuwa sijui hata ameweka shampoo ama sijui ameweka sijui mambo mambo, hakuna kitu. Wala si madawa, ni natural hivyo. Mashallah. Naam, nywele nzuri lakini ana ukiona nywele nyepesi hivyo. Unajua kuna wale ambao hawana nywele hizo kwa sababu ya kukosa huwa wanaanza kusema lakini unajua hizi nywele ustadhi wewe hujui, lakini zinapenda sana chawa. Ale sasa wewe ukikosa hizo nywele usianze kuzitia ila ya kuwa ati chawa inapenda nywele. Hakuna nywele ambazo zinapendwa na chawa. Hata hizi za kawaida hizi pia chawa ikiingia ndani pia inaishi tu. Naelewa, inaishi tu. Kwa hivyo ni kuwa bora mtu atunze nywele zake na ziweke safi, bila shaka atakuwa amefanya vizuri. Lakini akiwa na zasinga na akaziweka safi na akazichana vizuri, huwa zinapendeza kwa hakika. Halina mjadala. Kwa Musa kuwa na hizo nywele, hiyo ni kuonesha kuwa mashallah ni katika uzuri wa maumbile ambayo alikuwa nayo. Huwezi kumlinganisha na mwenye nywele za kawaida hizi zetu. Anasema kaannahu min rijali shanuata, kanahu min rijali shanua, yeye ani ni kama anamfanisha na watu wa Shanua.
Shanua ni watu wapi? Shanua ni sehemu katika mji wa Yaman, na ni watu ambao wanajulikana kwa urefu. Ni watu ambao wanajulikana kwa nini? Kwa kuwa kimo chao huwa ni kirefu. Anasema ashanua atafazzuz wa huwa tabaud min al-adnas, ni watu ambao wanapenda usafi na kuwa smati. Wa minhu azad shanuata wa hum hayyun min al-Yaman, lakini ni sehemu katika Yaman. Qala, Mtume anasema walaqitu Isa, kisha nikakutana na Isa alayhi salam katika safari yake Isa hiyo. Fanaatahu, Mtume akamsifu Isa. Fanaatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsifu Isa alayhi salam. Akasemaje katika kumsifu? Akasema huwa rab'atun, Isa alayhi salam yeye kimo chake ni mtu wa kati na kati, yani manake si mrefu na si mfupi, si mrefu na si mfupi, ni mtu wa kati na kati. Na sijui mtasemaje mtu wa kati na kati huwa ni futi ngapi? Sababu mrefu anaanzia futi 6 kwenda mbele. Kwa hivyo ina maana kuwa amepungua futi 6 kidogo, kuanzia futi 6 kasorobo ama futi 5 na nusu, hapo ndo maana yake ni mtu wa kati na kati, si mfupi na si mrefu. Na hata kufikia futi 5 pia hapo baada hajakuwa pia mfupi na pia ajenda kurefu, kati na kati. Almuhimu Mtume akasema hivyo ya kuwa Musa yuko hivyo. Kwa hivyo ina maana kuwa Musa yuko chini kidogo ya Isa yuko chini kidogo ya Musa kwa kimo. Kisha ahmarun, akasema kuwa Isa alayhi salam alikuwa ni mwenye rangi nyekundu. Ahmar, ani ahmarul laun. Ukiangalia kwenye kitabu hapa ameeleza ahmar ay ashqar. Wa fil hadithi al-ati Adam, yani asmar, laysa ahmar, asmar. Wa hadha tanaqud. Sasa hadithi nyingine nasema kuwa Isa rangi yake ilikuwa ni asmar. Asmar, na hata mnajua huko Ethiopia kuna sehemu inaitwa Asmara, sijui ni sehemu ama ni kabila, lakini ni kama hiyo rangi yao. Ukiona rangi ya wale wa Ethiopia ama ya hata Wasomali wengine wanaenda hivyo, rangi zao ni kama asmar asmar hivi, yani ni kama inaenda weupe alafu imechanganyika na wekundu hivi, alafu inaelekea kuwa kama anaelekea kuwa mweusi hivyo, asmar. Sitaki niseme ni nani hapa, lakini wale ambao wanajua ile rangi ya Kiethiopia na pia ndio mara nyingi wakati mwingine rangi ya Kisomali ndio maana yake hivyo. Sasa Musa ani Isa alikuwa hivyo. Sasa hadithi inasema kuwa alikuwa ni ahmar, ni mtu mwekundu, na hadithi nyingine inasema kuwa Adam, maana yake ni mtu asmar. Sasa baadhi ya maulama wakasema mbona ikuwa hivyo ya kuwa ni mwekundu alafu kisha ni asmar? Sasa ndio wengine wakawa wanasema kuwa hii hadithi ambayo inasema kuwa alikuwa ni ahmar si sahihi. Lakini sasa kuna Imamu Nawawi anasema kuwa si jambo ambalo linashindikana. Inawezekana mtu akawa ana rangi ambayo ni ya mchanganyiko, yani kimuona hivi si mweupe sana na si mwekundu sana na pia si mweusi, kwa ni kama amechanganya hizo rangi kwa pamoja. Kwa hivyo akasema Nawawi, fayajuzu an yataawala al-ahmar ala al-adam wala yakunu al-muradu haqiqata al-adam al-udma wal-humra bal ma qarabaha. Anawezekana ikawa imetafsiriwa nikachukuliwa kwa ile ahmar inaelekea ahmar, lakini inaelekea katika Adam, yani katika ile rangi ya asmar, na kisha ikawa manake haiwi ya kuwa eti ni ahmar ambayo ni ya hakika, ni ile ya sana, ni ile iliyokolea, isipokuwa ni ahmar iliyochanganyika na asmar. Sasa ikawa ni rangi mbili zimechanganyika kwa pamoja. Almuhimu, Mtume akaeleza kuwa hivyo ndio vile alimuona Isa alayhi salam. Kaannama kharaja min dimasin, anasema Mtume ya kuwa ukimwona Isa utamdhania kana kwamba ametoka kutoka kwenye bafu, ani kuoga. Ukimwona hivyo utadhani kuwa anatoka kuoga vile, ani nywele zake zinaonekana, kwa sababu nywele zake zinaonekana kama zina maji maji yani, na kisha ani zinadondoka yale maji. Na hata katika kisa ama hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusu Dajjal, pia alimtaja Isa hivyo ya kuwa Isa nywele zake zitakuwa zinang'aa, zinametameta, ukiona hivi ni kama zina maji maji, kisha akitembea yani zina tona tona maji, yale maji yanang'aa kama lulu na kama silver hivi, na kisha ana harufu nzuri, lakini saida harufu inaenda kwa umbali sana, na yeyote ambaye si Muislamu akinusa tu harufu anakufa. Alafu kisha baadaye sasa ndio atakuwa amekuja kwa sababu nyingi, ikiwemo nini, aishi mpaka afe kama vile wanadamu kawaida hufa wakazikwa. Lakini moja katika pia kazi muhimu atakuwa amekuja ni kumuua Dajjal. Lakini sasa Dajjal atakapomuona tu hivi Isa, Dajjal ataanza kuyayuka kama chumvi unavyoiweka kwenye maji inavyoyayuka, ataanza kuyayuka tu hivyo. Lakini kwa vile atakuwa ameshawafanya watu waamini kuwa yeye ani mtu ambaye ana miujiza na ana mambo ambayo utapata kuwa ni ajabu ajabu, ili wasiamini ya kwa kuyayuka kwake ni moja katika sehemu za vituko vyake, atenda muue kwa mkuki, na ule mkuki uwe na damu, alafu aoneshe watu ili watu waamini kuwa si kuyayuka tu kiuganga, alafu baadaye atakuja kujitokeza, bali hiyo sasa ndio mwisho wake. Alimuhimu hivyo ndio vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza Isa. Qala, anasema Mtume, wa raaitu Ibrahima, na kisha nikamuona Ibrahimu alayhi salam. Anasema wa ana ashbahu waladihi bihi, na mimi, Mtume anaeleza ya kuwa yeye Mtume ndiye katika watoto wa Ibrahimu ndiye mtoto ambaye anamfanana sana Ibrahimu. Kwa inamaanisha kuwa Ibrahim na Mtume walikuwa kifanana alayhi masalatu wassalam. Qala, anasema Mtume, fa utitu biina aini, kisha nikaletewa vyombo viwili. Fi ahadihima labanun, kwenye chombo kimoja kuna maziwa. Wa fil akhari khamrun, na kwa chombo kingine ndani yake kuna pombe. Faqila lahu, kisha Mtume akaambiwa, na bila shaka alimwambia ni Jibril, sababu ndiye aliyekuwa sahiba yake kwa hiyo safari. Jibril akamwambiaje? Khudh ayyuhuma shi'ta, chukua chochote ukitakacho kati ya pombe au maziwa. Anasema Mtume, fa akhadhtu al-labana fasharibtuhu, nikachukua maziwa na nikayanywa. Faqala, akasema Jibril alayhi salam, hudita alfitrata au asabta alfitrata, ani umeongozwa kwa jambo la sawa, ama umepatia jambo la sawa. Fitra. Na jambo la sawa ni kwa nini? Ni maziwa, bila shaka ni mazuri kuliko pombe, lakini hapa duniani. Ama huko akhera vyote vitakuwa ni vizuri. Ukiingia peponi ukapata pombe, useme kuwa najua Mtume alichagua maziwa, sasa pia mimi ni maziwa tunachagua. Na ambapo hapo kuna mto wa pombe unapita, mto wa maziwa, mto wa asali, mto wa maji ya kawaida. Sasa wewe tumia mito zote hizo, vyote hivyo ni vyako na vitakuwa vizuri vyote huko peponi. Lakini duniani kizuri ni maziwa, kizuri ni maziwa, pombe achana nayo. Wallahu almusta'an.
Kwa hivyo mtume akaambiwa hivyo, akasifiwa na Jibril na kisha akapongezwa kuwa umechagua kitu kizuri na kisha umepatia pia kitu ambacho ni cha sawa. Ama innaka, kisha akamwambia ama wewe kwa hakika, lau akhadhta alkhamra, lau kama ungelichukua pombe, ghawat ummatuka, umma wako ungepotea na umma wako ungeingia katika nini, mambo yasiyo sawa. Na hiyo ni kuonesha kuwa pombe kama ilivyosemwa kwenye hadithi fulani ya kuwa ndio mama wa maovu. Alkhamru ummu alkhabaith, pombe ndio mama wa maovu yote. Na Mola anasema ikiwa pombe ndio mama wa maovu, na je baba maovu ni nani? Kwa baba maovu wanasema kuwa nini? Ni mziki. Na ndio sababu kawaida baba penye huko mama pia huwa wako, sababu ni wanandoa. Sasa si rahisi kukosa penye kuna pombe mziki, huwa ni vitu vinashirikiana kwa sababu ni mke na mme, ni baba na mama. Kwa mama ni pombe na baba ni mziki. Naam. Na wote ni upotofu. Nadhani hadithi imekamilika. Hii hadithi imeeleza baadhi ya mambo ambayo tuliyazungumzia jana, kwa hakuna haja kurejelea masala kuhusu Isra na Miraj. Kwa hivyo hapa Mtume ameeleza tu kwa ufupi kuhusu alivyomuona Musa na kisha kwa ufupi alivyomuona Isa alayhi salam, na pia kwa ufupi alivyomuona Ibrahim alayhi salam. Alafu kisha baadaye akaeleza alivyopewa mtihani. Mtihani wa kufanyaje? Wa kuchagua kati ya pombe na maziwa. Na yeye akachagua pombe, la akachagua maziwa. Na akaambiwa vipi? Ashapasi mtihani. Ana amechagua kile ambacho alikuwa achague kizuri kabisa. Mashallah. Naam, mlango wa 55. Babu fi dhikri nabii sallallahu alaihi wasallama al-Masiha alayhi salam. Mlango ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja al-Masiha Isa alayhi salam. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman baina dhahranai an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja siku moja akiwa mbele ya watu, na watu hapa wanakusudiwa ni masahaba. Alitaja nini? Al-Masih ad-Dajjal. Akataja jamaa mmoja ambaye anaitwa Masih ad-Dajjal, na huyu ni kafiri mkubwa, ni kafiri mkubwa ambaye atakuja na atakuwa ni moja katika alama za kiyama, na atakuja kwa ajili ya kuwapotosha watu kwa kudai kuwa yeye ndio Mungu, ingawa hatakuwa ni mkweli, lakini atakuwa na ushawishi mkubwa sana, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemjalia mambo ambayo akiyafanya anawashawishi watu na watu wanamwamini kwa haraka sana. Vile siku hizi watu mambo kama hayo ndio wamependa sana kuamini watu kwa ajili ya mambo kama hayo. Napata mtu akifanya vitu ambavyo watu wanaona kuwa ni vitu ambavyo si vya kawaida, basi moja kwa moja watu wengi wanamwamini. Mfano, anaponya watu, anaombea watu, watu wanabadilika maisha yao. Mtu alikuwa maskini anakuwa tajiri, mtu alikuwa na shida anaondokewa na shida anakuwa sasa maisha ni ya sawa. Mtu alikuwa labda hazai anapata mtoto, naelewa. Mtu alikuwa hana mali anapata mali. Sasa ukiona mtu kama huyo anakubalika sana kama kina Ezekiel hawa, sasa ujue kuwa ndio dalili ya kuonesha kuwa Dajjal atakubalika zaidi, atakubalika zaidi na ule wakilifi ule. Allahu musta'an. Na hiyo ndio imekuwa ni ada ya Wakristo makanisani. Wakristo kanisani, ili mtu apate wafuasi wengi, lazima utafute mbinu ya kila aina ya kuwathibitishia wafuasi wako ya kuwa wewe una miujiza kama za Isa. Viwete wakija wanapona, Wakija vipofu wanapona, watu maskini wakija wakiombewa wanakuwa ni matajiri. Naelewa kama kuna misukosuko kwenye ndoa, wakiombewa shida zinaisha, mnaishi kwa amani na mambo kama hayo. Mambo ambayo si ya ukweli, mambo ambayo si ya ukweli huwa ni utapeli tu, na kama kuna ukweli huwa ni ukweli ambao umetumika ushirikina ndani. Ni ukweli ambao ndani yake kuna nini? Ushirikina, ani nguvu za kichawi, na wametumia nguvu ambazo ni kutoka kwa msaada wa mashetani. Lakini sasa wanataka kuwathibitishia watu wao ya kuwa hizi ni nguvu za Mungu, jambo ambalo si la kweli. Kwa hivyo Dajjal atakuja na atakuwa hivyo. Allahu musta'an. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha tabaraka wa taala laysa bi'awara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye si chongo. Ala, tambueni na zindukeni, inna almasiha ad-dajjala a'waru, hakika masihi dajjal atakuwa ni chongo. Ani a'waru aini al-yumna, atakuwa ni chongo jicho la kulia, atakuwa halioni. Kaanna ainahu, kana kwamba jicho lake hilo la kulia, inabatun tafiyatun, ni inab, ani zabibu, tafia, ani ambayo imejitokeza hivi kwa nje. Ani vile tunajua jicho huwa ni kama gololi, ni kama hiyo inab ambayo Mtume anaizungumzia. Kwa itakuwa hii mboni yake imetoka nje hivi, na ni sura ya kutisha. Lakini sasa pia ni kasoro ambayo atakuwa nayo kwa kuwa yeye jicho lake moja halioni. Hivyo hivyo anadai kuwa yeye ni Mungu, kisha anadai kuwa ana mengi tu ya kuwafanya mpaka watu wamkubali. Sasa kama kweli ana mengi ya kufanya, sianze kwanza kujifanya matibabu ili jicho lione. Aanze na yeye mwenyewe binafsi, kabla hajaanza kuponya vipofu, ajiponye ile jicho kweli. Utapata kuwa ndio uongo unaanzia hapo kujulikana. Kwa hivyo Mtume akamsifu kuwa atakuwa yuko hivyo, na hiyo ndio alama kubwa ambayo Muislamu anatakiwa mtabe nao hiyo Dajjal, ya kuwa si Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Allah hana kasoro, Allah hasifiki wala kasoro yote, na yote ni kasoro. Qala, Mtume akasema, qala Abdullah ibn Umar anasema, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, arani lailata fil manami inda al-Kaaba, nilioteshwa katika usiku ndoto yangu nikaota nini nikiwa usingizini, inda al-Kaaba, nikiwa karibu na Kaaba. Faidha rajulun Adamu, nikaona mtu ambaye rangi yake ni Adam. Adam manake kama niliwaambia ni asmar, yani rangi ambayo imechanganyika weupe na weusi kwa mbali, kama ile rangi ya watu wa Ethiopia kama nilivyosema mfano. Ka ahsani matara min udmin, kisha akasema na hiyo rangi ambayo ni asmar, yani ni katika rangi nzuri ambazo ushakuona, kama ushakuona hawa ndugu zetu kutoka Ethiopia wale ambao ni Waislamu wakiwa wana rangi nzuri, basi huyo ambaye Mtume anamueleza rangi yake ilikuwa ni nzuri zaidi. Min udmi rijali tadribu limmatuhu baina mankibaihi, kisha Mtume akasema nywele zake zitakuwa ni ndefu na zinaeleaelea, yani zimening'inia mpaka zimefika wapi? Kwenye hizi ndewe za masikio, inaitwa limma, lakini zikifika kwenye mabega zinaitwa jamma. Hasa Mtume akasema tadribu limmatuhu, yani nywele zake zimekuwa ni ndefu mpaka zinafika wapi? Kwenye ndeo ya masikio.
Na kama tulivyosema, hawa walikuwa na nywele ambazo ni za singa, ndio maana kuwa nywele zinafika hapa kwenye ndewe za masikio. Sisi wengine nywele zetu zikiwa ndefu, badala ya kushuka zinapanda juu. Labda itabidi ulazimishi kabisa za nywele ndio zilale, lakini ukiziacha zenyewe tu hazipandi, hazishuki, zinapanda. Lakini hizi zake mashallah zimeshuka zenyewe, si kushukisha, hata amezilazimisha zenyewe tu. Basi anasema tadribu limatuhu baina mankibaihi, ani hizi nywele zake ndefu mpaka zinaelelea kati ya mabega yake mawili. Rajilu sha'ri, kisha nywele zake kama tulivyosema kwa Musa pia huyu akawa iko hivyo, kwa kuwa nywele zake ani nywele za singa laini. Yaqturu ra'suhu ma'an, kisha nywele zake zinatokwa na maji, ani zinatona maji. Wadi'an yadayhi ala mankibei rajulaini wa huwa bainahuma, akiwa ameweka mikono yake miwili juu ya mabega ya watu wawili, kulia na kushoto. Wa huwa bainahuma, kisha yeye akawa yuko kati ya hao watu wawili. Yatufu bilbaiti, kisha akawa katika ile hali ya kutufu alkaaba. Faqultu, sasa Mtume alipomuona huyo mtu ambaye sifa zake ni hizo, Mtume anasema nikasema, man hadha, nani huyu? Faqalu, wakasema almasihu ibnu Maryama, huyu ndiye Masih Isa mtoto wa Maryam. Waraaitu waraahu rajulan, kisha nyuma yake nikoona mwanamme ja'adan qatatan, mwanaume ambaye nywele zake zimesokotana sokotana, ani nywele ngumu kisha zimesokotana. A'wara aini lyumna, kisha ana chongo kwa jicho lake la upande wa kulia. Ka ashbahi man raaitu minan nasi bi ibni Qatanin, ani anafanana zaidi kwa watu ambao nishawahi kuwaona na mtu mmoja anaitwa Ibn Qatan. Mtume akamfanisha na huyo Ibn Qatan. Wadi'an yadaihi ala mankibei rajulaini, kisha akawa ameweka mikono yake pia juu ya mabega ya watu wawili. Yatufu bilbaiti, akiwa anatufu nyumba ya Al-Kaaba. Faqultu, nikasema, man hadha, huyu nani? Qalu, wakasema, hadha almasihu ad-dajjal, huyu ndiye almasihu ad-dajjal. Huyu ndiye nani? Almasihu ad-dajjal. Lakini tuelewe hapa Mtume anaeleza kuhusu nini? Anaeleza kuhusu ndoto, si ukweli, kwa sababu kwa ukweli Masihi Dajjal atakapokuja hatoruhusiwa kuingia Maka wala hatoruhusiwa kuingia wapi? Madina. Kila atakapojaribu kuingia Maka, kuna malaika ambao watakuwa wamezunguka Maka yote na wanapanga. Akijaribu kusongea wanamtishia kuwa atamuua, na kwa vile yeye anawajua, basi atakuwa sasa anajiepusha nao. Pia akienda Madina pia itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa watakaokuwa Maka na Madina watasalimika na Dajjal, hataweza kuwafitini. Lakini sasa usidhanie kuwa unaweza ukaenda huko Maka na wewe si mwema, kwa sababu wakati huo kabla yeye kuja pale Madina utatokea mtetemeko wa ardhi kiasi cha kuwa utababaisha watu mpaka watu wengi watafanyaje? Watatoka katika mji. Kwa watakaobakia ni wale ambao Allah atakuwa amejalia kuwa hao sasa ndio uepukane na fitna ya Dajjal, na kisha sasa ndio Dajjal atakuwa ni mwenye kutokea baada hapo. Almuhimu, hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumzia ndani watu wawili. Amemzungumzia Dajjal kisha akamzungumzia Isa alayhi salam. Na hawa ni watu ambao wana uhusiano wa kuwa Isa atakuja kwa ajili ya kumuua Dajjal. Kwa uhusiano wao ni wa aina hiyo. Wala kusema kwa Dajjal pia atakuwa ni katika waumini mpaka aende atufu al-Kaaba aanze kufanya ibada, hilo ni jambo ambalo Mtume anaeleza kuhusu ndoto, wala si eti ni jambo ambalo litakuwa hivyo, hapana. Kwa hivyo nadhani jambo hilo natakiwa lieleweke kwa namna hiyo. Sasa hizi hadithi ni hadithi ambazo zinaeleza kuhusu ghaib. Hizi hadithi ambazo tunazisoma zinaeleza kuhusu ghaib, ani mambo ambayo Mtume alieleza kwetu sisi ni ghaib, lakini kwake aliyaona kikweli kweli, kwa sababu hawa mitume ambao mtume anawazungumzia aliwaona. Akamuona Isa katika Isra na Miraj huko mbinguni kama tulivyoeleza jana, na pia akaona Musa, na pia akaona mitume wengine kama Ibrahimu, kwa aliwaona. Lakini kwetu sisi mtume akitueleza inakuwa ni ghaibu kwetu, lakini kwa sababu ya kuwa anaitueleza ni mtume, sisi tunamsadikisha na tunaamini ya kuwa ni hivyo. Na hiyo ndio moja katika sifa za waumini. Allah aliposema alladhina yu'minuna bil ghaibi, ni wale ambao wanaamini ghaib. Sawa sawa hiyo ghaib tuelezwe na Allah ama hiyo ghaib tuelezwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa habari ya kueleza mitume wote ni masala ghaibu hayo. Lakini pia masala ya kutueleza kuhusu kiyama, kama hadithi ya mwisho ambayo tumeisoma, hadithi ambayo inazungumzia kuhusu Dajjal, pia ni ghaibu bado, ni ghaibu bado. Kisha jambo la Dajjal, ingawa si mada yetu, tutakuja kuzungumzia inshallah akiwa ataeleza urefu baadaye. Kwa ufupi tu tunaeleza kuwa Dajjal ni moja katika fitna kubwa zaidi ambazo zitawahi kutokea hapa duniani. Na sisi Waislamu, kitu muhimu ambacho tumeambiwa kuhusu Dajjal ni kuwa yatakiwa tuweze kujiwekea kinga naye, na kinga ambayo yatakiwa Muislamu awe nayo ambayo itamkinga na Dajjal. Mtume alisema ikiwa Dajjal atatokea na mtume yuko, basi yeye atakuwa ni mwenye kupambana na yeye na awe ni mwenye kuwa kinga Waislamu na huyo Dajjal. Lakini mtume akasema ikiwa atatokea na mtume hayupo, kila mtu itakuwa ni mwenyewe ajitetee. Sasa je, njia ya kujitetea ni ipi na kujilinda naye? Njia ya kwanza ni kuhifadhi zile aya za mwanzo za sura Kahf, aya 10. Mwenye kuhifadhi hizo aya basi atalindwa na Dajjal. Lakini pili pia ni katika swala, katika tahia yatakiwa uwe unaomba ile dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al-mathami wal maghrami. Kwa hivyo unapomuomba Allah akulinde na kuepushe na fitna Masihi Dajjal, basi ni moja katika sababu za Allah kukuepusha na fitna yake. Lakini pia katika njia ambazo Mtume ametufundisha zitakazotusaidia tunapopambana na Masihi Dajjal tujilinde na yeye, Mtume akasema kuwa ni kumtoroka, kumkimbia. Mtume anasema man samia ani dajjali falyan'a anhu, yeyote atakayemsikia Dajjal ya kuwa ametokea usijiamini sana ukasema ni Dajjal huyu namjua, nilimsikia Mtume amemueleza, acha niende kwake nimthibitishie kuwa mimi sitamwamini na mimi najua na imani kamili, sitishiki naye. La, usijiamini sana.
Bali nitakiwa utoroke na ukimbie na ujiepushe naye, yani kukutana naye kabisa. Mtume anasema kwa sababu atajitokeza mtu kisha awe anajiamini kwa kuwa ni muumini na aende kwa sababu ya kutaka kumchallenge, akiamini kuwa hawezi kabisa akamkubali, lakini atakapofika kwake yale ambayo atayaona kwa Dajjal yatamfanya paka amwamini, yatafanya paka nini? Amwamini. Na hiyo hadithi ndio hadithi ambayo sisi wote tunaitumia kupea nasaha ndugu zetu Waislamu ya kuwa wasikaribie watu ambao wana shubha, kama vile Dajjal ana shubhat zitakazowashawishi watu mpaka wamkubali na ile hali yeye ni mpotofu. Hivyo hivyo pia kuna watu ambao wana shubhat, shubha ambazo ukizipa masikio yako na zikafika kwenye masikio zitakutatiza na zikuchanganya mpaka mwishowe utachanganyikiwa na ufate jambo ambalo si la sawa, lakini ni shubha ambayo umeifuata kwa ajili ya kuikubalia masikio isikie. Kwa bora zaidi ni kutojipeleka kwa watu wa shubha. Ukijua kuwa hawa ni watu wapotofu, jiepushe nao. Na wa kwanza kabisa katika watu ambao atakiwa Muislamu ajiepushe nao ni nani? Ni waganga. Mtume anasema hivyo, man ata kahinan au arafan, yote ambaye tena kwa mganga ama kaenda kwa kuhani kisha akamsadikisha yale ambayo mkuhani anasema. Na ukienda unaweza kujikuta kuanza kumsadikisha, kwa sababu atafanya na atafanya atafanya mpaka mwisho utaona lakini mbona ni kweli? Kwa sababu ukiona hivi kumbe ni kiini macho, lakini unaamini kwa sababu unaona mambo ambayo ulikuwa udhani kueneze kwa hivyo. Nadhani vijana wengi ambao wamepitia mashule alafu wakaanza kuletewa wale magic show washaye kuona mambo kama hayo. Yaani mtu anachukua kitambaa na badilisha kinakuwa ni chapati. Tena anataka uamini zaidi anakupa ule. Ukishika hivi unasikia ni moto moto bado. Naelewa, anachukua kitu kama nini hata pale tu mbao hivi ama gongo la mti anabadilisha inakuwa nini? Ni nyama. Tena ukiangalia hivi nyama moto moto, nyama kuku, steak kabisa. Kisha wewe ambaye mshindani unapewa achukua kula. Na kweli ukinofoa mnofu hivi ni mnofu wa kweli. Sasa hebu niambie, utakosa kuamini vipi? Na ule enda pale ukisema kuwa siamini kabisa. Sasa unaambiwa kwa kama uamini, haya chukua. Sasa mambo kama hayo ni mambo ambayo utapata kuwa ili usitie katika hatari hiyo ni ujitenge. Huko Nairobi kuna jamaa, ingawa wakati mwingine tulisikia kuwa alikuwa ni njama zao. Alienda alafu akaanza kusema kuwa sikuamini bwana ni muongo. Kaambia mimi muongo eh. Haya, hebu njoo. Akapewa nini? Akapewa tu kijiwe hivi, shika. Akashika hivi. Aliposhika kwa muda, akamwambia afungua mkono. Akifungua hivi hakuna kitu. Akasema ah. Yule jamaa kaendelea kusema kuwa lakini bado sikuamini bwana ni muongo. Akasema okay, bado hebu shika huku. Akishika hakuna vitu. Vitu pia vimeenda. Kumbakia kabisa flat hivyo. Jamaa kaanza kusema hapana, ikifika hivyo hapana hapana. Sasa tena kuambia mkewe nini? Na vitu vishaenda. Zikabidi jamaa akaanza kusema kuwa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sasa tushaamini kabisa ni mkweli. Kwa tafadhali niregeshee vitu vyangu. Niregeshee vitu vyangu. Haya mambo sasa hapana, imefika. Niregeshee vitu vyangu. Naelewa sasa. Sasa unapata kuwa hata kama kweli ulienda na imani, lakini sasa ikifika kiwango hicho utabakia hivyo na msimamo kuwa hapana siamini bado, na uondoke hivyo bila vitu, ama utasema kuwa hapana. Sasa ikifika hivyo, hebu tafadhali basi yaishe. Regesha vitu mimi nende zangu. Ishi hapo. Naelewa? Hata ndio sababu napata kuwa ili usifikie kiwango hicho, wewe jiepushe kabisa, usijiweke hapo, wale usiende kushiriki, wale usiangalie, wale usikaribie hapo. Hivyo ndio vile Muislamu anaambiwa. Tumeelewana? Sasa waganga usiende karibu yao. Na hivyo hivyo pia watu ambao wana shubha za kidini kama watu wa bid'a pia usisonge karibu yao. Kwa mujibu wa hadithi hiyo ya nani? Ya Dajjal. Man samia ani dajjali falyan'a anhu, ajiweke mbali kabisa naye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya zile shubha ambazo utazikuta huko, unaweza ukajiamini na mwishowe zikawa zimekuzidi na mwishowe ukaamini.
Hizo ndio njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa sisi kujilinda na nani? Na Dajjal. Nadhani zatosha. Inshallah tutasimamia hapa kwa leo, kwa sababu ya kuwa hadithi hii ambayo inafuata tukisema tuanze kuisoma huenda tusimalize. Hadithi ambayo inazungumzia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswalisha manabii. Zibakia dakika ngapi wadhini? 6. Naam. Hadithi hebu nione, naona hii. Na mwacha tuanze kuisoma nione kama tuimaliza. Albabu sadis khamis, albabu 56, mlango wa 56. Babu salla an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam bil anbiya'i, mlango ambao unaeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha manabii, aliwasalisha manabii katika safari yake hii ya Isra na Miraj. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytuni fil hijri wa Quraishun tas'aluni an masraya fasa'alatni an ashiya'a min baitil maqdis lam uthbitha. Alisema Mtume kuwa hakika uliniona mimi nikiwa katika Hijr. Hijr wengine huwa wanaita Hijr Ismail, lakini tu inaitwa Hijr. Pale katika Kaaba kuna sehemu imezungushwa hivi, ni sehemu ya round hivi. Niyo sehemu ni sehemu katika Kaaba, lakini Makureishi walipojenga Kaaba hawakuijenga ikawa katika Kaaba. Sasa hiyo sehemu wakati kuzunguka Kaaba inatakiwa uzunguke na upite nyuma yake, usipite katikati yake na Kaaba, itakuwa ni kama haujazunguka Kaaba ukifanya hivyo. Sasa Mtume anasema kuwa alipokuwa katika Hijri hapo na akawa ashaeleza Makureishi kuhusu kuwa ameenda Isra na Miraj, basi Makureishi wakawa wanamuuliza an masraya, kuhusu nini hiyo safari yake. Fasaalatni, basi Makureishi wakawa wanamuuliza an ashiya, kuhusu mambo min baiti al-Maqdis, kuhusu ile nyumba ambayo ni Bait al-Maqdis, msikiti wa Aqsa. Lam uthbitha, lakini mambo ambayo Mtume hakuenda kwa ajili ya kuthibitisha mambo hayo na kuyahifadhi akijua kuwa atakuja kuulizwa. Na hiyo ndio kawaida. Ikiwa mtu umeenda mfano msikitini na haja yako ni kwenda kuswali, huwezi ukaanza kusema kuwa umeenda kuhesabu madirisha ni mangapi, milango ni mingapi, na je hizo taa ni ngapi, na feni ni ngapi. Hasa hata mtu akikuuliza kuwa kama kweli umeenda msikiti, hebu nikuulize, huu msikiti na feni ngapi? Hauwezi ukamwambia kwa sababu haukuenda kwa ajili hiyo. Sasa hawa walipoanza kumuuliza maswali fulani Mtume ya kuhusu huu msikiti, na Mtume hakuenda kwa ajili ya shughuli hizo, hakuenda kufanya research Mtume. Ili ndio sema kuwa sasa amefanya research ya msikiti huo, kwa ashajua milango zake, madirisha yake, sijui nini yake. Hayo mambo yote Mtume hakuenda kwa ajili hiyo. Fakuribat kurbatan ma kuribtu mithlahu qattun, anasema yani akakaribishiwa. Farafa'ahu Allahu li andhuru ilayhi, ani Allah akamuinulia, ani kama akamuoneshea hiyo nyumba akawa naiona. Andhuru ilayhi, nikawa naiangalia. Ma yasaluni an shay'in, ikawa hakuna yeyote anainuliza kuhusu chochote kuhusu hiyo nyumba ambayo ni Masjid Aqsa, illa ambatuhum bihi, isipokuwa nafanyaje? Isipokuwa nilikuwa nikiwajibu. Kwa mwanzo kabisa kabla hajaanza kuwajibu, Mtume alipata dhiki sana, kwa sababu sasa ye ana hakika ya kuwa ameenda, lakini sasa maswali ambayo anaulizwa ni maswali ambayo yeye hawezi kujibu. Kwa nini? Sababu hakuenda kuangalia hivyo vitu. Sasa alipoulizwa mwanzo, Mtume anasema fakuribtu kurbatan, yani akapata dhiki na tabu. Ma kuribtu mithlahu qatun, yani tabu na dhiki ambayo sikuwahi kupata kabla hapo. Na dhiki yenyewe nini? Ni mnajua, wanafunzi wanajua Yaani uingie kwenye mtihani uanze kuulizwa maswali ambayo hukudhani utaulizwa. Sasa ukiangalia hivi hauna jibu, na hukujiandaa kwa maswali kama hayo, na majibu yanatakiwa. Na uli si eti hukusoma, ulisoma kweli, tena ukapata dhiki kusoma karibia wiki, wiki mbili, wiki tatu, ukijua kwa nini mambo yatakuwa ni mepesi. Ukija ukiona hivi maswali mengine. Sasa Mtume anasema kuwa akapata tabu sana, lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea mbele yake ile nyumba, ule msikiti, akawa anauona kabisa ndio huu hapa. Kwa hivyo kila kitu ambacho anaulizwa inakuwa sana waeleza kwa sababu anakiona. Na hii pia ni katika miujiza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaliwa na Allah. Waqad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya, na kwa hakika nilijikuta katika mjumuiko wa manabii. Fa idha Musa alayhi salam, pindi akawa ni Musa alayhi salam, qaimun yusalli, akawa namuona amesimama na swali. Fa idha rajulun dharbun, nikamuona kuwa ni mtu ambaye hana mwili sana. Nadhani nyuma huko pia tumesema hii kalima, lakini kwa ametumia jina la ani kalima ya muttaribun, lakini muttarib na dharbun inakaribiana. Kwa dharbun hata kwenye kitabu amesema adharbu min arrijali alkhafifu lahmi, ani ni mtu ambaye nyama yake ni kidogo, hana nyama nyingi, yani haja nenepa sana. Kisha muda mfika wa dhana. Naam, basi wacha wadhini inshallah. Hii hadithi nilikuwa najua tutamaliza, lakini inshallah tutaendelea nayo hata kama ni wiki ijayo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.